Nalo jopo la uteuzi wa uongozi wa tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC limekamilisha mahojiano yaliyoratibiwa kwa mwenyekiti wa IEBC. Sasa likipisha msasa wa makamishna wapatao 100 na 500 kuanzia Alhamisi hii, yani kesho. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo, baadhi ya wagombea waliohojiwa katika nafasi ya mwenyekiti pia watashiriki katika usaili wa makamishna, huku wakijaribu bahati yao ya kuongoza tume ya uchaguzi miezi 28 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Then they are transmitted to the Constitution.
Baada ya siku tatu za maswali na mijadala migumu kati ya wagombea wa uwenyekiti na jopo la uteuzi wa IEBC, sasa jopo hili linaelekeza macho yake kwa wagombeaji wa nafasi za makamishna kuanzia Alhamisi. Akirejelea kesi ya Cherera 4 mnamo mwaka 2022, Lilian Wanjiku Manegene ameahidi kubadilisha sheria ya uchaguzi ili kuzuia makamishna kujiondoa kabla ya matokeo kutangazwa.
Does the chair have the absolute right to declare the presidency when the other 6 commissioners are saying that is not the proper treaty? We need to have the law looked into and probably amended to actually the law provides that for you to make a decision, it should be more than half, that is 4 out of 7. But in terms of presidential results, it is said that there seems to be a contradiction.
Kulingana na Wanjiku, hii itakuza uwazi na kuongeza uaminifu wa tume hiyo miongoni mwa Wakenya wakati wa uchaguzi mkuu ujao na kusonga mbele. Mwanasheria mzoefu Robert Akumu Asembo alijitetea mbele ya jopo hilo, akisisitiza kuwa baadhi ya kesi alizokumbana nazo awali zilitatuliwa kwa amani, huku akiahidi kutoa ushahidi.
Case for forgery has not been reported anywhere. It is just in that allegation. It's just in that letter.
Asembo hata hivyo alipinga kuwa masuala ya kisheria hayafai kuwa hitaji la hukumu, akishutumu jopo hilo kwa kumshinikiza zaidi kuhusiana na kesi zake. Akiwa mgombea wa mwisho kusailiwa na jopo hilo, Saul Simiyu alielezea malengo yake katika mustakabali wa IEBC, akiweka mkazo mkubwa katika uadilifu, uwazi na kurejesha amani ya umma katika tume hiyo. Iwapo ataidhinishwa kuwa mwenyekiti wa IEBC kuchukua nafasi ya marehemu Wafula Chebukati, Simiyu amesema atatangaza matokeo ya urais usiku wa uchaguzi, akilaumu teknolojia iliyotumika hapo awali.
That's why I'm having this proposal that instead of using one line of communication to relay results from every part of this country.
Mwenyekiti wa jopo la uteuzi Nelson Makanda amewahakikishia Wakenya kwamba watajumuisha uadilifu pamoja na uwazi katika mchakato wa kumtafuta mwenyekiti ajaye.
Having successfully completed the process of interviewing the chairperson, the panel wishes to reaffirm its commitment to the continued conduct of the remaining recruitment process with utmost impartiality, fairness, and transparency.
Baada ya kuhojiwa katika nafasi za uwenyekiti, Joy Brenda Masinde Mdivo na Erastus Edung Ethekon pia wameratibiwa kufika mbele ya jopo la kuwapiga msasa makamishna. Wagombea wengine mashuhuri wa nafasi za makamishna ni pamoja na msajili wa vyama vya kisiasa Ann Njeri Nderitu, aliyekuwa mwenyekiti wa vyama vya wakuu wa shule za upili nchini Kesha Alfred Kahi Ndimuli, mkurugenzi wa sheria na masuala ya umma wa IEBC Crispin Otieno Owiye na Joseph Kipchumba Katwa Kigen, wakili aliyemwakilisha Rais William Ruto katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu The Hague nchini Uholanzi. Baada ya kutamatika kwa usaili wa wenyekiti wa tume ya IEBC, sasa jopo hili litaangazia jumla ya wawaniaji 105 wa nafasi ya ukamishna, mchakato ambao unapaniwa kutamatika Aprili 24 mwaka 2025. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.